Village. So yeah, Moheto Village specifically.
Mweto Village. Ehe.
Hapo ndo nimezaliwa.
Eh.
I've got both dad like and mom, both parents are alive. Yeah, and I'm also a student. I'm an undergraduate student at Kisii University. I'm yet to graduate December. Yeah, I'm taking law.
Oh, wakili.
Yeah, mi ni mwanasheria. Mi ni wakili, wakili dancer.
Sawa. Pole sana. Pole wakili. Sasa tuambie wakili dansa, hali imekuwa vipi tangia ulipoanza kunengua maungo, kupiga densi na haswa ukaamua sasa utakuwa mpaka unaipeleka public kwamba TikTok uko na following kubwa sana. Sasa imefika ngapi?
Naam. Niko 877,000 followers. Na I can say this is because of the love. Like watu wamenipenda, mafans wamenikubali, wameona like niko na that ability beside disability. Wameona kwamba kupata ulemavu si mwisho wa maisha ama si mwisho wa kutenda kila like anything, kila jambo, unaona. So mi naweza sema mafans wamenikubali, sikuwa na expect, sikuwa natarajia. Juu nikianza nilikuwa na uoga sana. Kwanza nilikuwa naogopa kuambia wazazi wangu. Juu mzazi amenipeleka shule nisome, juu nimeanza last year na sijamaliza even a year like on doing content creation, on dancing on TikTok, making videos and stuff. So nimekuwa na challenges by the way. Kwanza like ili ni decide mwenyewe nianze kushoot, it's a very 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 hard task. Juu imenitake nichukue that niseme ni agree, nijikubali mwenyewe. Unajua kitu ngumu sana ni kujikubali.
Kweli.
Like ujikubali tu uko hivyo na utoke into public kwa watu na ufanye kila kitu bila uoga, unaona. Because mi niliona like nikijikubali, I think ndio maybe my life can be different. Juu nimekuwa nikiona watu wengine wako kama mimi on social media, mtu ako like hana miguu, ako tu half full hapa juu na anaweza inua gym. So nikasema why not me, like mbona mimi nisifanye? Then mi nikajaribu juu nilikuwa na feel like ninaweza dance. But sasa nilikuwa na uoga, but since nimeingia kampo, nimedevelop that self acceptance na determination. Nimejua mimi ni mtu mwenye I can motivate like the whole world that beside disability there's a lot of inability. I'm educated.
There's a lot of ability.
I mean, there's a lot of ability.
Yeah.
I'm educated. I've got talent, I've got skills. I can do acrobats. Like Mungu tu ameni bless. And I thank God for everything. Mahali amenitoa ni God na the love for my fans.
Amen. And we thank God for that.
Yeah, sure.
Sasa niambie kuhusiana na your very first video, video yako ya kwanza kabisa, ambapo umesema awali ulikuwa na uoga, you were not self confident about kuenda public because kwanza kabisa hukuwa umejikubali. Video yako ya kwanza ambayo ulipost kwa TikTok ama kama ni kwa Instagram, Facebook ama labda hata kwa WhatsApp status yako ilikuwa ni gani? Na wakati ambapo ulikuwa unaishoot, what was going through your head? Ulikuwa umepanga kwamba hii nitashoot na nipeleke public ifanyike vile itafanyika?
Yeah, sure. And I can say like the first video vile ilienda viral, like siku expect. Like nilidandia tu sound. Nilidandia sound TikTok enye already mtu alikuwa ame create, like ameitumia. So ni sound inasema "Excuse me madam."
Unaweza kumbuka ni sound gani? Oh, sio mimi, ni excuse me madam.
Like excuse me. Kuna vile nilipatiwa uchawi na nimeambiwa nikushikia na hii kitambaa.
Ala.
And like it was kind of prank. And the lady alikimbia, like hey, lady like she screamed, alikimbia, and I was like, guy. So shooting this thing like ni content nilifanya, but pia behind that niliumia nikishoot. The first challenge of it, niliumia nikishoot hiyo video, like juu ilikuwa ni content lazima pia ukimbie ukifukuza huyo mtu juu anahepa kitambaa, unaona. So nikishoot hiyo video kuipost hiyo video, like ni kitu niliona, ni kitu sija experience. And if that's how like artists go through, like video yako ikienda viral unafurahia, like watu wakiwatch, then that was my first moment like nilifeel niko encouraged na TikTok, kumbe ninaweza fanya kitu pia iende viral, watu waniwatch.
Comments zilikuwa positive.
Comments zilikuwa positive, unaona. So kwanza unajua hiyo ni content yenye ilikuwa like Inachekesha, but you know there are some videos zenye I do make zenye maybe mtu anafikiria, "Eh, huyu bwana anafanya nini?" What, like watu wanaweza hate or comment negative, but it's just part of like content creation. It's just normal. But me, I can say hiyo video ilienda viral to an extent, like I was shocked about it. Ni video ilienda viral juu huyo msichana alikuwa kwanza amevaa heels and unaona like running heels.
Ni rafiki yako, you just ulitafuta tu mtu ukamwambia, "Nataka unisaidie ku create content."
Na akakubali. Kwanza alikuwa anaogopa, like unaona kushoot na mimi pia nini nini, but then watu walikuwa wananiogopa at first, like, but since sasa waliona, kijana like amejiaccept ile yenyewe fully, hata kwa in public anaweza shoot video, then let's show him some love. And watu wakaanza kuni show love. So that was my first video and I can say ilienda viral, ilifika sahii iko almost 5 million views. But kuna a lot of videos zimeenda viral, hata nimezoea.
Sasa umezoea, eh?
Eh.
Haya, mtazamaji, iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, unafuatilia kipindi hiki cha Bingwa wa Wiki. Studioni tunaye Babushka Kenya, maarufu sana mitandaoni na hususan kwenye mtandao wa TikTok. Ni mwanadensi na vilevile ni mwanafunzi wa uanasheria katika chuo kikuu cha Kisii. Hivi karibuni tutakuwa tunamuita wakili Babushka. Na Babushka, labda nikurudishe nyuma kidogo wakati wa utotoni. Tueleze manake kwa mtu ambaye anakutambua sasa hivi na hajawahi kusikia stori yako, anauliza iwapo ulizaliwa katika hali hii au labda ni ajali ilifanyika au ni kipi ambacho kilitukia ukawa hivi?
Mimi niko niseme niko proud kusema nimezaliwa hivi. Niseme haya ni maumbile ya Mungu na Mungu ako na kila mipango na kila jambo, na yote haya yanatokea kwa sababu yake. Yeye ndo anajua mwanzo wangu, mwisho wangu, hatima yangu. So mi nimezaliwa hivi kutoka kwa tumbo la mama yangu mzazi, and I appreciate so much, like heko sana kwa mamangu mzazi na babangu mzazi pia kwa kunikubali kuwa kijana wao, kuwa mtoto wao, juu tunaona like we face some challenges like whereby wazazi hawakubali watoto like wao kwa sababu ya maumbile, sababu maybe umejifungua mtoto, like mtoto anakaa hivi ama hana mkono mmoja, hana mguu mmoja, ama hata haoni ama hasikii. So unapata kwamba wazazi hawakui proud, like hawakubali wao watoto, wanafeel ni kama wanaweza tupa huyu mtoto, like amekuwa maybe kero ama aibu ama mzigo. So mimi nachukua tu hii fursa kupongeza wazazi wangu kwa kunikubali, kwa kunisupport, juu I know what they went through, juu like mi najua tu vile ni kama tu wewe ujifungue mtoto na huku una expect unajifungua nini, what kind of person, you know, I know the shock. But naweza sema majirani hawakuwafanya like wanitupe, juu mi mahali niko hapa ni because of them, kwa wao kunikubali. Kama wangenitupa sasa ningekuwa hapa? Singekuwa hata watu wananiwatch kwa TV, like singekuwa nafanya videos TikTok, singekuwa shule, unaona? But I appreciate so much my parents and my aim is to make them proud, because for them being proud of me, I also have to be proud of them so much, because and make them proud also, juu wamenipeleka shule kutoka nikiwa mdogo.
And make them proud,
Unajua mimi sikuwa na wheelchair vile nilizaliwa hivi, lazima wangenibeba nikienda shule, wananibeba kwa mgongo. Lunch inafika, maybe nina miss lunch, mtu tena wa kunikujia anakosa, maybe mama anaweza chelewa juu ako na kazi anafanya nyumbani kidogo kidogo, inakuwa ni changamoto. So at some point naweza fika maybe nimengoja mam na hakuji, like naona it's lunch time na mimi niko njaa, acha nijaribu vile nitacrawl, hata kama nitacrawl tu nikienda home, as long as nifike nikule, juu hiyo time kila mwanafunzi ameenda home na ni lunch, unaona sasa utadu. So ikabidi like maybe nikiwa kwa njia napata a good Samaritan ananibeba kwa mgongo until home, and I was like, one day I must work hard, I must work hard for this. That's why I'm here right now. I'm advocating for people with disability, like our rights must be respected and adhered to. Juu mi like si feel tu sisikii poa sana nikiona mtu mwenye ako kama mimi ako unemployed, hana job. Mtu mwenye ako kama mimi anaishi tu vibaya, unaona, maybe hana nyumba ya kukaa or even like ako na poverty, hana pesa. And this is the era that tunafaa kuangalia watu wenye wako na disability, because we are all equal before the law and we need every right as human beings, as citizens of Kenya. Pia sisi tulivote, tuko na watu almost 12% of Kenyans Who are citizens who are able differently, like they are physically challenged. Lakini unapata mtu amefukuzwa fee juu hajalipa fee. Now we have that funds that are allocated for people with disabilities, but because of our leaders we don't, like tuna assume tu, but chini ya maji people with disability like wanaumia sana. So it's high time tuongelele, tuwa support. Me being one of them, I'm facing a lot of challenges day by day, but we keep on pushing. And I know one day God will hear our cry.
Ipo siku bila shaka.
Kabisa.
Babushka, tuambie tu vitu viwili, two interesting things ambavyo watu ambao wanakuona mitandaoni. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kukuona kwenye mitandao anadhani kwamba namjua huyu Babushka, huyu Babushka ni dancer. Vile sasa umetuambia hapa Babushka ni mwanafunzi wa sheria kwamba baada ya miaka kadhaa atakuwa ni wakili. Lakini kuna vitu viwili tu interesting about you ambavyo watu hawavijui. Tueleze ni gani?
Mimi kitu ya kwanza naweza sema, kwanza hata kukuwa mwanasheria watu hawakuwa wanajua. Ni mimi ndo nimesema juu I'm almost graduating, so it's high time wajue mimi ni mwanasheria. So like me being a lawyer, like it's also a motivation enye watu hawakujua juu haijakuwa rahisi studying like until ukuje upursue that course, unaona. So like me, that's one of the thing that watu hawajui, mimi ni lawyer. Despite that I'm dancing just like to just entertain people. But my aim, my career, it's being a lawyer or even like being a leader in this country. Unaona. And another thing I can say some people don't know about me is that I'm so social. Mi ni ule msee mwenye like whenever you meet me, we will interact. I love just interacting with my fans. Mi ni ule msee mwenye like watu wanashangaa kwani huyu ni Babushka, hata place ninakaa wanashindwa, guy tunaishi na Babushka, unaona. Wako like mimi ni mtu mwenye maybe nafaa kukua level ya juu, unaona, but bado like tuko down and we must appreciate everyone, we must treat everyone equal. I see poa ati maybe uko juu uanze maringo, uanze like kusnob watu, uache kusalimia watu, unaona.
Kweli.
So I'm here to make my every fan of mine proud, like akuwe that hey, nimemeet Babushka na nimepiga na yeye picha, nimemsalimia, tumedance, unaona. Like that's very very good part of it, being social to everybody.
Na sasa hili jina Babushka, manake ulisema jina lako ni Kennedy Rioba.
Rioba.
Lile lingine ni
Kennedy Matiko Rioba.
Kennedy Matiko Rioba. Babushka lilitoka wapi?
Oh. Babushka, nikiwa high school nilikuwa fan wa alikuwa I think ni artist. I think hadi sahii ni artist, anaitwa ASAP Rocky. Ni bwana ya Rihanna. Sijui kama unajua Rihanna.
Namjua sana.
So mi ni fan wa ASAP Rocky hiyo time, like nilikuwa nasikiza ngoma zake na ASAP Rocky alikuwa anatumia jina inaitwa like Babushka, Babushka boy. Sasa nikaona ASAP Rocky ni mtu mwenye like ni msimple pia, ni mtu mwenye like unaweza stroll na yeye, ni mtu hana ubaya, unaona. So mimi nimekuwa fan wake. So nikaona hata pia mimi naweza kuwa ASAP Rocky wake wa Kenya, nikachukua hiyo jina juu ni unique, Babushka. Hakuna mtu mwingine anaweza niiga hiyo jina.
Ukaweka Kenya hapo mo.
Hata uende uanze nini, Babushka itabaki kuwa Babushka. Na Babushka is a very very big brand right now. You know?
So tuelezee kuhusiana, manake wakati ambapo umeenda viral, videos zako zimeanza kutembea mitandaoni, jina limeanza kuwa jina kubwa. Najua kuna baadhi ya brands ambazo sasa zimeanza kuja na wanataka washirikiane nawe ili waweze nao pia kuuza vitu vyao. Tuelezee kuhusiana na brand ya kwanza ambayo ilikuwa approach na ilikuwa approach kwa video gani?
Okay, kwanza naweza sema I thank watu like everybody from Kenya. Like I appreciate every brands in Kenya right now because hawa watu unajua kuja upatiwe job na brand, it's something that lazima uangalie vitu kwako kwanza. First thing, discipline. Lazima uangalie is this guy discipline? Lazima uangalie this guy hardworking, like your views metrics, unaona?
Na consistency pia, eh?
Like lazima na consistency pia, unaona? So mimi personally I can say brand ya kwanza kuwork nayo, niseme si kuwork nayo, lakini ni pia ni brand yenye pia imenisaidia, like ni brand yenye nilipata zawadi kutoka kwa hiyo brand, na ni brand ya simu, Oppo. So Oppo brand, wherever you are.
Walikutafuta kwanza?
Hapana, ilikuwa ni challenge, ilikuwa ina run like dance challenge. Na mimi hiyo time ndo nilikuwa nimeanza kudance. Sasa mimi naona nikaangalia moves. Unajua mimi like ni yule mtu mwenye naweza angalia moves nishike within 30 seconds or 1 minute. So nikaangalia move ya hiyo dance challenge, nikasema mbona nisitry kama watu wana try, mbona mimi? Unajua mimi najiulizanga vitu mob, like mbona mimi, that question, why me? Like mbona mimi nisijaribu? Unaona? So mimi nikaamua kujaribu, nikaambia wasee, manze nimetumia hii hashtag jo. Nataka jo make sure mmetag Oppo, mmefollow Oppo, juu that's what they are, yeah, like the rules for you to win that award.
Okay.
So ikabidi nimejituma nikashoot video, kushoot video ikaenda viral, watu wakakubali, kijana ni mbaya, kijana anatumotivate, kijana anaweza.
Hatari sana.
So from there mimi nikaitwa, nikaambiwa, "Babushka, you are among watu wenye waliwin." Nilikuwa number 3. Na number 3 alikuwa anapatiwa 30,000. Na mimi hata hiyo 30,000 sijaishika hivi hiyo 30,000. Mimi ni comrade first year, sijui 30,000 ni nini. Sasa I'm like, what? 30,000 mimi ni mimi.
Sasa hizo shilingi 30,000 ulifanyia nini?
Nililipa fee, nilikuwa na balance hiyo time.
Yote?
Eh. So unajua niliamua tu juu nilikuwa tu kidogo tu nisifanye exam. Na mzazi pia anasema nyumbani hana fee, anataka kuuza shamba. Nikasema Mungu tu, Mungu umekuja.
Amejitokeza.
Mungu nashukuru. Nikachukua hiyo pesa nikalipa fee. That's my first, niseme like sija work nao, but ni kama tu nimework nao juu walini appreciate.
Kwa sababu ulipata kitu in return, eh? Yeah.
And again nimekuja nikawork na brands kama Quickmart Supermarket. Quickmart, like niseme ni watu wenye like wameni accept, wana appreciate what I'm doing.
Okay.
And mi naweza sema this imetoka pia na pia mimi kujituma, juu hii job nimepata after kufanya video, like ilikuwa tu kwa street, like the vile tu nilikuwa nina dance nikishow love to my fellows who are physically challenged. So nikafanya shopping yangu solo, nimechukua pesa yangu nimeshop. Niko na hiyo nini bag ya Quickmart, mi natembea, nikaenda nikasurprise huyo mtu alikuwa hapo ana beg. Nikamdansia, nikampatia nini party pop hapo, tukajibamba, nikatag Quickmart. You know what they did? First of all, walinipatia voucher, shopping voucher worth 5000. Na ni kitu yenyewe hata sijui voucher inakaanga aje, mi sijaifanyia mam shopping, unaona? So walini help sana, mama alibambika, alifurahi, ali congratulate Quickmart. After that wakakuja tena, walikuwa na launch another Quickmart branch. I was there, they invited me. And right now I'm working with them, I'm their brand ambassador. Okay, that's Quickmart. Juu tutabonga story mob sana. I&M Bank. Hiyo tena I&M Bank, I'm their brand ambassador.
Wewe ni brand ambassador wa I&M?
Like mtu akiniona tu umeona I&M, I can tell you do this, open an account. By the way, I&M is the best account right now.
Ah, hapana, usianze kufanya marketing hapa.
Unaona?
Utafanya ni eh? Anyway, ehe.
Unaona? So nimework na wao juu like they appreciate what I'm doing and they recognize. So nimefanya na I&M, nikafanya na Quickmart, nimefanya na Nestrock Developers, ni watu wa land, nikafanya sasa nafanya na Medlutech, Bangbet, Forex. Those are the brands that I'm working with.
Kwa hivyo kwa kifupi, wewe ni brand ambassador wa kampuni kama ngapi kwa jumla?
Kwa jumla kampuni kama sita.
Sita.
Na nataka nikuwe na mingi.
Haya, sasa awali ulipoanza kuna kitu ambacho ulitaja kwamba ulikuwa na uoga wa kuwaambia wazazi wako kwamba unataka kuanza kufanya densi na hutaki kufanya densi isalie kwenye simu yako, unataka kuipeleka public. Sasa hivi umekuwa brand ambassador wa kampuni hizi zote ambazo umetaja, umekuwa maarufu kwenye mitandao. Jina Babushka linajulikana kote nchini na hata labda nje ya nchi.
Si labda, nje ya nchi.
Nje ya nchi. Kwa hivyo wazazi wako na hususan mamako mzazi anasema nini kuhusiana na uamuzi wako huu wa kuingia mitandaoni na kuanza kufanya kitu ambacho unakipenda moyoni?
Kwanza nashukuru sana wazazi wangu. Unaona, niseme I'm doing this because they accepted me. Kama wangekataa singefanya, juu lazima utii mzazi kitu amekwambia. So mimi personally wazazi wangu wali accept. Walijua kama huyu kijana ameamua maybe atafanya hii na it's something that makes him happy, then let him do. And that is the most thing I am very very much proud of, because once mzazi amekubali tu, like amekuset free, then you will do anything you want as long as si mbaya ina affect wengine. Unaona? Juu this is the biggest challenge tuna face kwa wazazi. Wazazi hawajai set watoto wao free juu wako disabled.
Like wako na disability, juu mtoto anakaa hivi, sitaki aende huko nje, mimi ndio watakuwa wanaambia eti umezaa huyu mtoto anakaa hivi, unaona. But my parents, mi hata kuambia daddy, me I want to shoot a video because bado watoto wanamwambia kijana wako naona huko TikTok sijui nini anafanya tu ujinga. Watu wanamwambia sasa, unajua baba yeye like maybe anawaassume, unaona, juu mtu mwingine unajua anaweza ona ni ujinga ninafanya. In fact si mtu mwingine, I do receive like such comments like toka hapo wewe, simama wewe mjinga, kazi imekukosa ya kufanya, unaona. But my parent hajai niambia like nisiache kushoot, and my mom, both of them, like, and my family, I can say everybody, juu kwanza wazazi wangu ndio kila kitu, but saa walini accept the way I am na wakani hata ni shoot video, and that's the best thing ever I can say. Naweza sema I can wish any parent with a disabled afanyie mtoto wake.
Afanyie mzazi wake, mtoto wake.
Eh.
Haya, ukiangalia ile kamera Babushka, tunapomalizia malizia, nataka umzungumzie mtu anaishi na ulemavu, ana talanta ndani yake, lakini kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya unyanyapaa, stigma ambayo iko kwenye jamii, anaogopa kujitokeza. Mzungumzie mtu huyo.
Mimi langu ni kusema kwamba kila kitu chawezekana mbele zake Mungu. Na Mungu mwenyewe ana lengo na makusudi ya wewe kuwa hivyo, wewe mimi kuwa hivi, unaona. Na sisi sote tumeumbwa na yeye. So mi naweza sema like just accept yourself. Juu once uko hivyo, uko hivyo una mkono, hakuna mtu atakuwekea mkono nyingine. Just accept. Just be proud of yourself. Jikubali tu wewe mwenyewe, sema juu mimi niko hivi, acha nifanye kitu ninaweza fanya. Hata mimi niseme acha nifungue biashara. Juu once umekaa tu hapo unasema ah, mimi niko hivi, acha mimi nikae kwa nyumba, hakuna mtu mwenye atakuja kukusaidia by the way. Hakuna, nobody will help you unless you help yourself. Unaona? So mimi naweza sema mtu mwenye uko na changamoto maybe maumbile yako, hicho like si, huo si mwisho.
Naam.
Huo si mwisho wa wewe kuendelea kusonga mbele. That's not the last. Like unajua watu wanafeel hata mimi hata sitaki hata kwenda shule juu ninakaa hivi, wanafunzi watanichekelea. No, just be proud of yourself. Trust in God. Like Mungu ndio kila kitu. Juu Mungu kwanza akikuumba hivyo, anajua vile utasonga, anajua vile utasoma, anajua vile utaishi. But sasa wewe sasa ukianza tena kujisema ah, mimi siwezi, unalala, unarudi nyuma. That's the end of you.
Hali inakuwa ngumu.
That's the end of you.
Haya, kwa mtu ambaye hakufuati mitandaoni, TikTok watakupata Babushka Kenya. Instagram, kila mahali Babushka Kenya.
Babushka Kenya. Kila mahali Babushka Kenya. Mwenye anataka kuni reach, maybe unajua mimi nafanya na dance na I can maybe appear in your shoot, maybe an artist, you are shooting a video, can come support you. Niko na numbers manze. Mimi nikifanya video yako hivi TikTok hivi, watu ndo wao wana dance, unaona.
Inaenda viral. Naam.
Alafu pia I do also surprises. Mimi like naenda kwa street na surprise watu, pia birthdays, like appearance pia on a wedding ceremony. Like me coming there, it will be a very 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 like pleasure, unaona. So you can reach me on TikTok at Babushka Kenya, Instagram at Babushka Kenya, Twitter Babushka Kenya, YouTube Babushka Kenya. So I really appreciate for the love.
Asante.
Watu wamenipenda and I'm your disability advocate. By the way, nakuja, I want to speak for people with disability.
Okay.
So much, so much. Na feel tu tunanyanyaswa. Personally mimi nanyanyaswa, unaona. So kama mimi nanyanyaswa, siwezi kubali pia ninyanyaswe na I've got my rights. Yeah.
Haya.
So thank you so much for being with me.
Ehe. Asante sana Babushka Kenya kuungana nasi hapa studioni leo hii kama bingwa wetu wa wiki. Nasi pia tunashukuru kwa muda wako kuja hapa studioni.
Nashukuru.
Tungetamani sana kwamba ucheze densi, lakini kwa sababu ya copyright issues, mwelekezi wangu Kelvin ananiambia kwamba itakuwa ni hatari tena zaidi. Lakini kwenye mitandao ya TikTok utampata pale akinengua maungo licha ya hali yake na ulemavu wake. Mtazamaji, amekuwa ni Babushka Kenya, Kennedy Rioba jina lake halisi, mzaliwa wa eneo la Kuria, hii leo tukimwangazia kama bingwa wetu wa wiki. Mie sina la ziada, ninatia kikomo kwa sasa. Tupatane tena Jumapili ijayo sana wakati kama wa leo tukimwangazia bingwa mwingine wa wiki. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, kwa heri kwa sasa.